Yes, hi, greetings watu wetu, watu wa base. Karibu Amaica TV. Hii ni sauti yetu, tukuwa tunatokea Kakamega full time. Hapa tuna motivate mayouth na community as a whole, wako inspire ili tuweze kumove pamoja kupreserve our culture. Major main ya media inakwanga kupreserve culture, ni preservation fulani, yani ni one way ya kupreserve information, na culture ndio hiyo information. So culture yetu ni gani? Si ati ni kukula tu ugali. Tuko na more cultures. Storytelling ni culture yetu. Kumbuka kitambo the children walikuwa wanafunzwa, hata not only the children, the community walikuwa wanafunzwa na one storytelling. Wale wazae wangeandaa kamoto, ilikuwa ni kila time. Hata mi nadhani most yake ni bless nikiwa na familia kubwa, ndakuwa nawasha kamoto jioni, alafu naita watoi wangu naanza kuwapigia story kama hizi za Rootsy. Sasa sikia huyu anacheka, sasa utapiga story gani? Wa story za kupigia kwanza una wacha sasa tuanze kai. Unaweka watoi chini alafu naambia sasa wanangu, wacha niwapatie uhondo. Wanauza uhondo gani? Unawarudisha. Ilikuwa April mwezi wa ati April mwezi wa hapo si watu wa Tanzania. Okay, so yani nilikuwa najaribu kusema ndakuwa naeka watu hii pamoja alafu nawapigia story vile wanafaa wakue. Hao ni wajukuu, si watu wangu, juu watu wangu washapita age ya kupigiwa story, hawezi sikia story, wanataka tu ma TikTok na manini. Stories zangu basically ni general stories. They are just general. Si ati lazima nibonge kitu ya kiras. Hata so far sijaipiga pod tu full ya ati ya ku favor Rastafari inside. Z ni general. Ile time ndakuwa na kitu ya ku stand for the Rasta, I will do it. Ya ku stand for the Akamba, ya ku stand for the Hindu, I will do it. And something that represent. Hata inaweza kuwa ni story ya beste zangu, beste yangu ameniambia hii kitu, unaona, based on true story. Unacheki? Based on true story. Wadau, tuanze hii design. Wote tunajua kwamba dunia hii si Kenya tu, uchawi ni kitu common. Iko yani uchawi iko, witchcraft is real. Si ati ni illusion ama nini. Wase kurogwa ni kawaida, iko inafanyika, na kunao ma specialist wa kurogana. You know them, we know them, you get? So hiyo ni kitu tunajua iko, unaona? Lakini hata mi naongea proudly nikisema ni kitu najua iko. Na je, ikikuhapenia ama saa zile imekuhapenia sasa umerogwa, mtu usikiangaje? Unajua kuna time tulikuwa nabonga na madhangu story tu ati madhangu ashaniambia watu wanarogwa, ujichunge mtoto wangu. Nikamwambia ai, mi waniroge, mi waezi niroga, wangekuwa wameniroga kitambo. Mamangu akaniambia hata pengine vile uko hivi ndio vile ulirogwa. Yaani unaweza dhani you are right, kumbe walikuchanganya your time. And then I told my mama, hiyo ni ufala, mi waezi niroga. Inalingana pia na spirit yako. Kama last week kulikuwa na pale Namanga border. Namanga border ni the border between Kenya and TZ to the coast. Umenielewa? Sasa basi imetoka TZ inaenda Nairobi. Inafika pale kwa border inakuwa ni aje? Tokeni kama kawaida tupige tero gari. Kupiga tero ni search. Tupige tero gari, tujue ni nini mnaweza kuwa mmebeba. Mostly watu wanakuwa wanabeba mihadarati kutoka wapi? TZ. Sasa round hii magavo aliambiwa hiyo gari ni kama ina kitu. Sasa walikuwa rada sana. Kuna mzigo umebebwa hapo, wanapiga tero, wanapiga tero. Sasa watu wanasema ni nini inatafutwa, nini inatafuta?
We wakatoa kigundu kimoja kuweka nje kibox. Sasa wasi wanasema we ni nini kwani huyu anakaa amebeba bangi hapa ndani, ama polisi hawa, hii ni chang'aa. Ama polisi wanaamua kufungua hiyo kitu. Juu walipouliza nani mwenye mzigo, mwenye mzigo alidisappear. Hata si mara ya kwanza pia mimi kuna time nasafiri from Kakamega to Nairobi. So tulifika past Kericho, imagine tumetoka Kakamega past Kericho tukasimamishwa. Wakapiga tero wakaingia kwa boot. Washauliza hii mzigo ni nani? Juu tulitolewa wote nje mzigo. Lakini sasa vile waliuliza mzigo ni nani, hakuna mtu alisema mzigo ni yake. Hii mzigo ni nani? Hakuna, hadi mzigo iliachwa nao makarao hapo. So kwa hii kesi ya Namanga pia walikuwa wanajaribu kuuliza hii mzigo ni nani? Mwenyewe anachekizi, kenye nimebeba hapo ndani, we mimi siwezi ngoja. She sema siaka missing. Ai, si makarao wanaamua 1 2 3, kazi yetu ni kujua kilichofichwa. Curiosity kills the what, the cat, them ready to die. Wanapasua ile ni kigundu. Nyoka mzee, python mzee, bigi. Yani sema kila mtu siaka karawa na dunda. Yani watu waliona nikaa we tena ndio wakarudi, na nyoka yenyewe haiepi juu ilikuwa on transportation. Unaona? So kwa hiyo harakati nikajiuliza huyu nyoka alikuwa anapeleka wapi? Sijui juu si wa museum. Juzi mliona tulinunua nduli ama tulinunua nini? Tulinunua wanyama fulani kutoka huko country za majuu. Wanaitwa nini? Wawili. Ndumi, ni ndumi tulibai, some animals. Juzi gava imebuy ndumi. They look like gazelle but they're not gazelle with some spots. Nini? Walituletea mbili, zikasifiwa, yani zilirisiviwa ni kama wase wengine wa bigi. Lakini ujue lazima zisifiwe juu ni kandarasi, unapata hata pengine ni Ruto amepewa. Usicheze na hizi vitu. Usicheze, unaweza pata hata hiyo country imempatia yeye, hizo ni zake, lakini sasa zinarisiviwa kigava vihonari. Sasa mimi kwa najiuliza huyu nyoka anaenda wapi? Na sasa kabla sijamaliza story, mdemu wangu fulani ananiambia, Ras, huyu ni wa uchawi. Ni wa uchawi. Akaniambiaje, wacha nikufungulie albamu yangu uone kenye imenifanyikia mimi mwenyewe. Namwambia, aya, you mean it? You have that? Akaniambia, hey, mimi niko na full story yenye kitu shanihappenia na nyoka kama huyo. Ai, sasa mimi nikupeleke moja kwa moja kwenye album. Akafungua album. Picha ya kwanza, huu mdem katika pilika pilika zake, wapi? Nairobi. Wakiwa wapi? Nairobi. Mwaka ni 2008. Sawa? 2008. Kupitana pitana hivi, ashajigonga na jamaa kwa street. Pole pole pole. Vipi? Oh, jamaa ashamuokotea vizuri, na unakaa poa, fiti. Unaitwa nani? Mimi nitoke na nani nani naye. Mimi zangu mimi ni Mkosti, lakini nimekuja hapa Nairobi kutafuta zangu mbili mbili. Mimi nani Mluya, mimi naitwanga nani nani na niko hapa na doing job. Nini tunaweza meet ya. Ya, sasa ushike namba yangu, ule man ashapatia dem namba. Okay. Wakakaa wakakoliana siku ya kwanza, ya pili, unajua ukiwa umepata mtu amekubambo na kuanga na interest sana. So the boy akacall the daughter, 1 2 1 2, lakini kumbuka akikimcall already sasa hayuko Nairobi, amesharudi Coast. Huyu kijana alikuwa anatoka Coast, Mswahili yutoka Coast, na msichana ni kijana msichana Mluya kutoka Mumias, lakini ako Nairobi anafanya kazi za delivery za mafood. Na kwa hiyo harakati akiwa kwa njia, yeye hugongana collision, head on collision na kijana kutoka Mombasa, Mswahili, na vitu zake zinapoanguka yule kijana na Kwa very sorry. Unajua tu kwanza ni mdem, anamuokotea, anampatia, anamwambia, "Hey, iza jo, iza jo." Alafu anabonga, anamwambia, "Ni aje, suniachie namba yako please, naweza hata kukuhola nini nini." Kama kawaida hiyo ndio kitu kijana anafaa du, itisha namba. Hata kama utamcall, itisha namba uende ukijigamba, eh. Hata yeye mwenyewe pia feel proud kwamba leo amekatiwa. Usiwe unachanga tu demu hivyo, mwitishe namba pia, akienda nyumbani ajue yeye ni mdemu alikatiwa, hata kama utampigia. Anaenda, kuna dem, kuna chali leo ameniitisha namba nikampatia. Una get? So wakaenda kila mtu zake, chali akampigianga akiwa Coast nini, lakini sasa bado ile ubeste haikushika sana. Hiyo ni 208, 209. Ikifika saa 209 tena wanabonga tu kwa simu, huyu dem hajaienda Coast na wale huyu chali hajairudi mtaani. Sasa hiyo 209 ikienda kuisha, yule chali waambie huyu mdem anakam Nairobi South B, kwa sijui nani nani nani, nataka Nairobi for like 4 months ama half a year. Ah, njoo tutapatana. Dem sasa hiyo alikuwa anakaa Oyole. Ah, jamaa ashakuja Nairobi kutoka Coast, akampigia mrembo, "Ah, ni aje mresh? Ah, mimi nishadunda basa, niko hapa kwenyu Nairobi." Unajua tu Coast wajuanga huko ni bara. Lakini na hata kama ni bara ukitaja jina Nairobi ukikuwa Coast waga wanatii. Sa ule boy ashaambia mdem, "Ni aje? Si mimi nakaa hivyo Ujiji." Eh, sawa. Dem ashamwambia iko fiti. Okay. And hao, nimefika mjini, sasa tupatane kesho tao. Okay, sawa. Wamepatana tao, wameenda kwa ka restaurant fulani kazuri. Utakula nini? Mdem ashacheki, mdem akwa extravagant, shadai tu chips soda. Chali akamwambia, "Ni nini? Weka chips masala na ngoho hapo juu, alafu lete Pikana." Ti. Kwani nimekuchanganya? Si ati wapigane, si ati Pikana ni chakula netu hivyo, ilikuwa ni special drink fulani, ni kama ilitoka kwa market, ni places few zinaiuza sahii. Ilikuwa hiyo time kama soda ilikuwa 15 bob, soda ikiwa 20 bob, 20, tuanze tu ikiwa 15, Pikana ilikuwa 50. Unaona, soda ikiwa 15 bob, nyakati Coca-Cola walikuwa wanauza soda yao 16. Wamekuandikia eti usinunue bei ingine kwa duka unauziwa 19, lakini unaonekana unakoniwa na saizi. Okay, sasa kamwitisha mpaka Pikana, wakaanza ku nice, nini nini. So chali akamwambia, "Sasa vile niko hii tao tutakuwa tunakutanaga sana, si ndio?" Eh, si ndio? Eh, haina noma, poa. Wakahave fun nini nini, mjamaa akampiga pancha akamwambia, "Ni aje, utatumia kama fare na tutabuy credo ya kunicall, si ndio?" Alikuwa ni jamaa moja mgentleman pia, hakurush rush na things ati ni aje na kudai leo leo ati hizi vitu zimesimama ati tunaweza anguka nayo. Yeye alianza tu kucultivate maua zake polepole, alianza ku arrange compound yake polepole, alianza kuvuruta ile kamba polepole, hakuonesha fish ati nataka hii leo fish. Kwanza alitupa tu chakula hata bila hook kwanza, ile fish ikakule kajua, hii chakula ni hasari. Unaona? So in the meantime after kukula dema kanaisana amepata kwanza Mswahili. Unajua wademu wa Nairobi ukikuja na huku kwetu Western, ukiongea tu Kiswahili ya Coast, hiyo accent ya Coast, walai kanaingia box. Walai kanaingia box. Ati umekuja huku, "Ah, bwana mimi natoka zangu kule pwani we." Hata kama ulikuwa umeenda Coast last week, and that is normally happen with most Waluhya wakitokanga huku hivi wakienda Coast, akimaliza wiki moja asha adapt the accent. So akikam huku Western already anabonga ni kama ye ni mcoast. Hata akibonga, "Kule kwetu pwani, kule kwetu pwani si hatujui hizi, kule kwetu pwani hatukulangi kunde." Na kwao ujue ni wapi? Mwirembe. Kwao ni huko Shimalavandu, Lubao kwa kina Fortune. Lakini sasa Fortune ameenda Coast wiki 2 tu, hata mbili ni mingi, one kutembelea anko yake kuja, "Wajua kule sisi ikifika masaa kuna joto hivi, tuna zetu baharini." Kumbe msee hata estate anakaa kule Coast, haezi make it kwenda baharini daily. Haezi juu kwenda baharini, mtu mwenye anaenjoy ni mwenye anakaa kwa ukingo wa bahari. Esto yako iko na bahari, lakini sasa esto yako iko Bungoma na wewe bahari ni River Nzoia. Hebu niambie, hata wacha River Nzoia, River Nzoia inaweza kuwa karibu na Bungoma. Isiukhu. Isiukhu. Na wewe unakaa Bungoma. Uko sure utakuwa unaenda beach daily? Zii, Hata unaweza toka coast hujaienda beach. Unaona? So wase kama wakiendanga coast wakirudi wanaanza kutuambia kule kwetu, kule kwetu. So pia mdema alicheki na round hii nimeangukia Mswahili mwenyewe oriji, huko ndio kwao. Kakuwa ni sawa, wakaanza ku link up. Akikuja tao lazima amjulishe na akamwambia, ni aje pia nataka kama ugote Massive and Crew kule wapi South B. Ah, dema akasema it's well and good. Yeye yuko South B on one of ka Sunday fulani, it's kwenye agenda job kam.
88.4 Amaica Radio, sauti yetu.
Nakwambia saa zingine vitu zi uchizi. Ai?
88.4 Amaica Radio.
Wewe si umeona si mimi.
Nini imehappen?
Sijui. Yaani imeingia kiredio.
Hapa.
Yaani si app, ni zile tu manini, majingles. Nimejicheza tu yenyewe. Yaani imeingia nikaa niko kwa radio. Yaani nimejiuliza kwani nimecheza jingles ngapi? Okay. If Sunday, Sunday tu fiti. Mdema ameangalia tu viatu zake pale kwa wardrobe, tu pumps. Unajua siku ile mdema anataka kuja kukumash up, hiyo dunga tu pumps. Tak, tak. Yaani pumps na mwala wengi ku catwalk. Tak. Na ka handbag kake hivyo. Yeye taho, yeye pale railways, sema South B mwisho. Akafika South B. Unajua tu vile Waswahili wa wana stay, ni nyumba ni bigi, familia massive. Familia, nani huyu yuaita Aisha, Aisha kumwona amemfurahia. Huyu Mwajuma, Mwajuma kumwona ako sawa. Abdulkarim njoo, Abdulkarim akuja pia ako anamgote. Nani? Yani akafeel pia, yani ameingia kwa house iko na loving. Unaona, huyu jamaa akamuintroduce, hii ni familia yangu. Huyu unajua Waswahili wanakuanga very family unit yao iko juu, wanakaa nyumba moja kutoka kwa in-laws mpaka kwa mzai mwenyewe. Unasikia, huyu ndo sasa mama mkwe wangu, huyu ndo unaelewa, huyu sasa ndiye ameoa dada yangu. Unajua sasa yako kwa hiyo nyumba, yaani unapigwa intro unasikia huyu ni shemeji yangu kama wa dada yangu. Na anastay hapa, yani unajiulizanga fika hizo. Haidhuru, as long as they are comfortable. Si necessary niende nijenge, aiona ni kawaida. Culture kila mali na culture yetu kwetu huku lazima ujenge simba huku nuku kwetu. Lakini kule pwani kila mahali, kila nyani na nini na stare yake. Tofauti wa gani nini ni msitu ambao anaishi. So dem akabambika sana kuchekea, hawa ni kama kwanza wako mado, hao ni mapunk. Nani hawezi penda kudate Charlie Punk? Everyone. So even before she knew they were dating. Ndiye ananiambia bado hajafika ile story ya kukata kauli, bado hajakata kauli, lakini wanapatana, wana hug, wanaweza pigana kamunchu tu, unaget? Alafu ikifika wikendi humdema anaenda South B, anatulia huko hiyo Sunday yake yote, anarudi jioni, anapewa na tudo, anaduka shopping pale, anarudi nayo nyumbani. Ikienda kufikanga mwezi moja, yeye mwenyewe ashaanza kuomba ule chalido, akiwa yeye mamangu ako in deep shit. Ni ukweli mamake ako in deep shit. Huyo msee anamwambia you need like how much? Anamwambia 5K. Huyo msee anamtumia 5K ama 4K kulingana na ile do ako nayo. Unaona? Si dem akaanza kuchekenyea huyu msee ni msee mfiti. Akamwambia ni aje, nataka twende tutembee coast. Nataka twende tutembee coast penye si waga tuna stay. Na saa ile relationship asha build hapa Nairobi, it was very easy pia kwa mdem kusema yeah, coast baby, pwani here we come. Hao ndani ya nini? Ya modern coast mzee. Modern coast ahead of others. Mombasa twende. For the first time ako pwani, sema kujienjoy, kila kitu anataka tu kuonja, si wale wali wa nazi, si ile mkate wa sinia, si vitumbua, yuataka mpaka viazi karai. Unajua kwanza alifika huko ashasema si unipe hizo bajia, ameletewa vitu zingine, anasema mimi nilitisha bajia, anaambiwa hizi ndio bajia basi. Anaambia hapana, bajia ni waru. Waru? Waru. Na kwanza wale Waswahili wanashangaa waru ndio kusema nini? Wakaoneshwa. Ye mwenyewe akapoint zile ndio mimi nataka. Sasa ana point Yenye wewe unajua kama bajia. Akaambiwa hapana, hizo si bajia, vitu viazi karaya. Anashtuka, ya kwani vitu zilichange saa ngapi? Bajia letewa vitu zingine pia mpaka na ni tamu. Unaget? Pewa mambwembe za coast mbaya sana. Mambo na macoconut, madafu, kila kitu yataka kuonja. Life ina mbamba aje Coastal. Just for one week, then she came back to Nairobi. Hata akienda kutaka mtu ajue, hata kutaka familia ajue. Na akiwa kwa trip alikuwa anaomba tu hata kitu isinifanyikie kitu mbaya oye, ati ni dedi huku Coast, kitu isinifanyikie mbaya. Hivyo ndio vile kulingana na mdema alikuwa ananipigia hiyo story. Na akaenda Coast, akatembezwa Shimo la Tewa, akapelekwa Gede Ruins. Huyo ndo huyo amefikishwa pale Fort Jesus. Hakuna mle mwenye anaendanga Mombasa akose kufika kwa zile pembe mbili. Unaona kuna mahali lazima ufike, lazima uende old town. Ukiwa Mombasa na hujaienda Old Street ya Mombasa, then we ni mgeni bado Mombasa. Yani street ya kwanza yenye ilianza Coast. Hata ukiangalia zile mlango zinakuanga zimeundwa vifiti vifiti sana. Unaona, sasa akatembezwa hizo ma places, akapelekwa mpaka Gede Ruins. Gede sasa kwa ni kule Watamu, oni wa wetu Mpeketoni, ndani ya Malindi the Chocolate City. Malindi huwa inaitwa Chocolate City in case you never know. Mdema akarudi mtaani, amepewa tu leso na ule mother day, amepewa tu nini, tunaitwa nini zenye wanapenda kuvaa hizi madera kali kali. Sasa kwanza unajua zinatoka kwa Mswahili. Unaelewa Mswahili kani dera anajua ni nini anafanya. Wachana na hizi dera zinashona tu na umechukua nini material tu yako ya alafu umeshona dera. Au dera zao zinakuwa imported kutoka kule Saudia, unaona? Kutoka huko tu kwa Uarabu. Hata buibui zao, buibui za Arabic word kwangi nini ya Kiswahili, buibui inakuanga Arabic word. Buibui zao zinakuanga toka huko majuu. Yani wale ni mapunk mzee Waswahili, mabajun tunawatambua. So wakaduya kamdem kanini fiti kakarudi mtaani na wakaongea na mani ya kwamba ukiwa ready mimi ni come in, niambie mimi nda come to stay. The man akasema anytime, anytime. Okay, mdema akarudi mtaani na akaambia madhake, ni aje madha, mazee siku hizi nimepata boyfriend wangu fulani, no boy ni kama tumeingiana naye. Madha akasema haya iko sawa, hey, iko sawa. Huyu boy ni kama tumeingiana naye. Okay, ikipata time mlete nyumbani sawa. Haya, ule boy wana make mpango wanakuja Western Mumias, yeye na brother yake wamekuja kuona nini mama mdem na familia. Familia kabambika, raundi tumepata Mwarabu ndani ya nini, ndani ya ukoo. Okay, well and good. Mama akasema nyinyi kama mnaweza kaa pamoja ni sawa, nyinyi endeni mpange mambo yenu. Kama kawaida Waislamu wakianzaga kukaa wana lazima wafunge nini nikaa. Yani hiyo ni compulsory. Sawa, walifanya kawedo kao kazuri, yani kakuwakaribisha ndani ya nini ya marriage. Sasa ko pale Coast, hayuko Nairobi. Ile nyumba yake ya Kayole alifunga vitu kale ka TV kake ka 14 inch akarusha huko nyumbani, akaambia mama, mkula hiyo kate kasino tiana. Yani hizo vitu ndogo ndogo, hata ile unge ilikuwa imebaki ile ya kumwaga ka packet alifunga kapelekea mamake ushago, kila kitu ya ikeja alipelekea madhake nyumbani, kitanda akaambia bro yake atumie. Yani vitu zenye madha hizi tumia alikuwa amepatia bro yake, amwambia anza kwa isimba yako. Sasa mdema ako kwa marriage huko Coast, everything iko perfect, hakuna mtu anamletea mdomo. Wale madada wengine wako poa sasa na yeye. Sasa hu mdemo upigiwanga simu sana na bro ama madha, na juu wanaongea Kiluya, yeye uji excuse kando juu yeye huona na sound weird kwa wasi. Sasa yeye uji excuse kando. Sasa siku moja kuna mali yeye hupenda kukaa ka Anthill, hii mlima wa mwisho. Sasa huyu dema ndanga na kapa anaanza kuongea na mama yake masaa fulani. So most walikuwa anampigiaga saa 2. Ikifika saa 2 huyu mdema angeenda kwako ka Anthill. Sasa akanotice ya kwamba mbele yake kuna kabalbu ka blue kuwaka. Kuna kabalbu kana waka waka.
So day one ni kumshtua. Day two ilimshtua, na aliporudi kwa nyumba akauliza ule mtu wake kama jokes, kwani pale kuna kwanga na stima inawakawaka? Nimeona kitu ya blue. Ule man akamwambia, wewe umeona vitu zako, unajua usiku hata hao wale nini fireflies wanaweza kufanya uone tu vitu zako. Kesho tena, hii ni kwa mara ya tatu. Au mdema akasema lazima niende nione hii kitu inawaka. Si nilikwambia nikianza the story ni curiosity humaliza paka. Paka inatunyasi inafanya hivi, paka inafika pale hivyo. So mdema akaenda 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 na kitaki yake, yeye umulika kik. Watu wangu, yeye kwanza upiga nduru nduru kama ya wanawake watano ndani ya sauti moja, alafu anadunda kama amefaint. Unanipata? Bulanda. So wale walisikia ile nduru wakakama, wakamteka, wakamweka kwa nyumba, first aid nini nini, things zikakam kando, akacalm, unaget, akarudi calm. So kuamka ngware, aliamka akisema yeye anataka kwenda kwao. So akamuuliza ni aje, uliona nini? Walikuwa wanataka confirm kama Kenya aliona ndio Kenya wewe unafikiria. Huyu mdem kwanza alisema aliona nyoka, bonge la nyoka, na hiyo bulb iko hapo kando inawaka. Kwa wale wanajua nyoka, kuna aina ya nyoka mwenye ako na hiyo bulb, akikomaa haezi hunt mchana, anatembea usiku, anatema hiyo bulb, alafu wanyama wa vidudu vidudu akikuja karibu na ile bulb, yo mkula, yo wakula yani. Sasa hii bulb huwa ni natural kwa huu mnyama, kwa huu nyoka ni natural, yo utema, anaitema, ni kitu ya koo. Akishaitema ina glitter, huwa ina glitter na light fulani kama bluish bluish. Sasa wale ma insect wanapenda light, watakuja pale karibu, ama mnyama yote atataka kuja pale karibu atakulwa. Na sana sana yeye ni wa kumeza tu. So yule dem alipofika pale mazee, aliona bonge la nyoka nikabaki amefaint. So alipoamka ile familia walimweka chini, wakamconvince ya kwamba asiende. Unaona, na yeye anataka kwenda, akawadanganya hataenda. Unaona, sasa wakamwambiaje ili asiende, ni kimila yao ya kwamba ashaona mtoto wao. Unaona, huyo nyoka ni mtoto wao. We imagine unaogopa kupalilia miwa ushago sababu iko na manyoka zitakuuma, alafu unaenda kwa kibabi place, TV inatoshana na ukuta mzima, lakini saa kazi yako itakuwa kupatia huyo nyoka uji wiki mzima. Hey! Huyu mdema akaona hii na imekuwa worse. So akapeleka akaserve yule nyoka one day, second day, third day, hiyo siku ingine mdema akahepa. Unaona, mdema akahepa akarudi Nairobi. Kwanza akarudi Nairobi akaenda kwa bro yake, akapigia bro yake story. Nakwambia John, nimeenda kwa familia, ile familia ilikuwa nimeenda. Hapana, mazi wameniforce mpaka kufanya nini? Kulisha nyoka mazee. Ayayaya. Bro yake amesoma law. Bro udem amesoma law na kona best lawyer. Umepata? Bro udem amesomea law na that time ako bado na best yake yenye ni kama walisoma pamoja, already ni prominent lawyer. Ashaambia sister yake ni aje, hii ni big case na ni case safi mzee, hii wanakucompensate, watakulipa. Ati watalipa. Kwa sasa sister akamwambia, mimi hata sitaki kuona hiyo familia, mimi hata sitaki kuona watu. Unaona, juu dem alitupa mpaka simu, yani alicut relationship, alikuwa amecut. Lakini sasa bro yake akamwingisha box, hapana, hawezi kukufanya hivi na uiende. Imagine ulishe nyoka na ulitoroka ushago ati manyoka zitakuuma. Sasa mtu anakuambia unalisha omweri. Unakumbuka nyoka kwa omweri? Mdema akamwambia mimi yenyewe mimi nikiona tu huyo boy ndasikia hata kudedi. Haya, Lakini hawakumsikia the boy, the brother akamwambia pana, wacha tuite Sylvester tushow maneno. Sylvester anaambiwa, ni aje? Maze kuna unajua ule sister yangu alikuwa amemarikanga kwa Waswahili, kwamba nakumbuka maze wamemfanyisha mapini aje, amelisha, walimforce kulisha mpaka nini nyoka. Ay, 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 hiyo ni mbaya. By the way, it's a very good case. That one we can make money with it. Hiyo tutapata. Sasa tupatane. Wakapatana mzee, na waka arrange na waka file case, wakaitupa kotini. Kutupa kotini, ule jamaa kasamoniwa kuje. Akakam kuja kotini, wakapiga kesi, wakafanya kesi. Sasa kesi ni huyu dem against hii familia, anataka compensation fulani. Haya, wakavurutana pale kwa koti nini nini, walivurutana sana, lakini hatimaye au huyu dem akapata favor, aliwin kesi na ile familia ikakatwa milioni kadhaa. Na yule dhamana akipeania do akasema, zangu mnakula, mkule na caution, msikule tu, ndawapea hii do, lakini kama mnazikula mzikule na caution. Sasa hiyo ikihappen ni 2013, hiyo ni 2013 tukiingia 2014. Alikuwa analipa hiyo do, star sema amount of do yenye ilikuwa anaambiwa, but in a range to more than 3M. Hivyo ndio vile sister alikuwa ananiambia huyo dada. Haya, ikabaki koti mama alipe, na the man akasema ni sawa, nimelipa, lakini hizi zangu mkule na caution juu zinaweza wanyonga, ni nzito nzito. So wale walikuwa Waluya wangu wale wakabrag, kwa wale maloya, moja alikuwa Mjaluo na mmoja ni Mluya. Sasa brother Ude akasema ai nini, Jaluo na pesa ni kitu kimoja, wewe unatuambia ni kwani tumekula mpaka za marehemu, wewe mwenye unaishi utatushtua. Jamaa akapeana. So wakapewa ile do na maloya wakakula pako yao. Huyu brother pia akakula haki yake, sister akakula haki yake, na kila kitu iko sawa. Sasa ndio story inalipuka. Yule lawyer ye huamka tu mara moja na hii mguu inakataa kusonga. Hii mguu tu ya left. Yaani unainua na isongi. Mguu imekuwa nzito kuliko 90 kgs. Yaani hata ufanye nini, yaani unainua hata wewe mwenyewe kimguu hakitoki. Wacha ianze. Ilianza tu ni mguu imefura na hajakuwa akiumia for long. Haya, jamani akang'ang'ana tinini miti shamba, anajaribu wapi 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 wapi, akaenda OC akaambiwa lazima akatwe mguu. Na ilikuwa ati akatwe mali kidogo sana, ilikuwa akatwe hii ankle. Akakatwa na alitumia kitu kama a mita 1 million kukata hii ankle. Tena akikaa hakumaliza hata haia, amerudishwa hosi. Huyo ni lawyer, amerudishwa hosi. Sasa inasemekana ilikuwa ishapita. Ati wakikata hapa chini ilikuwa ishapita. Sasa inafika tu hapa kwa paja uye. Lawyer ndio yote tena. Sasa lawyer ako na mguu moja. Bado si ati peni imeenda. Akiwa na hivi tena bado mkono ya the same side imeanza. Huyo ni lawyer. Lawyer anapelekwanga India kwa matibabu. Kumbuka walilipwa only but kitu kama 4 million. Lakini tayari yeye hapa yeye hata wakigawana hakukula tio 4 million. Najua alikula tu percentage fulani tena za kwa mita moja. Lakini already shatumia more than hiyo mita moja. Ndio amepelekwa India. Akitoka India mkidhani huko atarudi akiwa sawa, alirudi akiwa paralyzed, side moja imededi tu completely. Haezi move. Brother dem akidhani ni mchezo, yeye tu anaanza mchezo tu malaria, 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 anapelekwa kwanza anabaiwa madawa hazifanyi kazi. Na kufikia hapo huyu msichana hata huyu lawyer, nini huyu bro yake hawaja kumbuka ile mambo walikula pesa za msee.
Unaelewa? Hawajakumbuka hivyo. Malaria inapandanga bei, anatupwa kwa zahanati. Inafika kwa zahanati, inalemea hiyo zahanati, inasikia hii ni expensive, and then general. Anatupwanga general. Sema na hiyo sasa kitupwa general, malaria inamwanzianga hapo Shago Mumias. Anapelekwa, analetwanga Kakamega General, anatumwa referral LD, anatoka LD inaenda mpaka Nairobi, na alipelekwanga Nairobi na chopa kwa usaidizi wa serikali. Unapata? Na akiwa mtaani, akiwa kwa bed, ile words zenye yeye huambiaga mtu ako close na yeye, "Pigia sistangu simu na umwambie yeye ndio next." Unasema nini? Pigia nani simu na umwambie yeye ndio next. Si umeona nani pali yako ako vibaya? Si unaona ako mbaya? Ndio huyu mimi pia mi nakufa. Yeye ndio next, na akakufa hapo hapo. Sasa wakapigia yule dada sema, wa, hebu come, huyu akikata roho. Hiyo ndio maneno ametuambia. Huyu dada hakwanga na kigugumizi. Kigugumizi ni ile unaongea maneno katika katika. Kutoka hiyo day hadi wa leo ako na kigugumizi. Hata historia akinipigia ilinibidi niwe keen ndio nimsikie. Na ni dem tu alikuwa kofiti. Ni dem alikuwa kofiti. Usicheze na witchcraft. Iko na iko real. Sasa yeye hajadedi, wale wengine wawili walikufa. By 2018 wote walishakufa. Lakini sasa yeye amebaki akiwa ako na kigugumizi ya ajabu, na ikifika mida ya saa 9 usiku, yeye huona manyoka ndani ya nyumba yao. Hata kulala kwake lazima akuwe amekunywa pombe mingi sana, avute bangi mingi sana. Uchawi iko, na wakati unapopata umemess na mchawi, usitake kumng'aria sana, vile hii familia pia walikuwa wamepata opportunity ya kukula kutoka kwa yule man. Wangeacha sister yao ajiamulie, na vile sister yao alikuwa ashasema ya kwamba "I don't want to see that family kabisa." Pata dada yuko ndio, lakini haezi ongea poa. Tupatane kesho tena kwa stori zingine. Mi naitwa Rootsy, cameraman ni Fortune, Amaica Radio, big up Chris the director, not forgetting our manager mzee mzima Nelson. Big up.